Yo man, on to the next one kwenye kali kuliko E News EastAfricaTV ni story kutoka kwa jamaa anaitwa Z Anto, ni msanii wa Bongo Flava, tunamjua huyu jamaa eh? Yeah, amekuwa na jive ma headline kibao na stories tofauti tofauti, but so good kupitia E News EastAfricaTV. Anasema alisha kujifungia ndani kwa muda mrefu zaidi kutokana na msongo wa kimawazo, na hii ilikuwa ni baada ya maisha yake kuyumba. Umeona eh? Alifulia sana mshikaji, umeona, akaamua kae ndani tu. Sasa kwa sasa hivi anasema apokee show za pesa ndogo ndogo, hana shida ndogo ndogo pia. Yaani sijeti una 300,000 unataka afanye show, hawezi kuchukua hiyo hela. Hana shida ndogo ndogo. Umeona Z Anto anapiga story zaidi na E News ya EastAfricaTV.
Na sikuwa na nyenzo yote ya kuniingizia pesa. Kipindi ile hali na jina kubwa. Nilikuwa na stress kwa miaka kadhaa, nilikuwa mtu wa kukaa ndani, lakini nilipofikia hatua na kuja kutoka nje kuanza maisha mengine tofauti, ilikuwa ni kwa sababu tayari nilipata ushauri ambao wengi wa walionishauri waliniambia, bwana sikiza, unapotaka kufanya maisha, cha kwanza futa kitu kinachoitwa aibu ili ufanikiwe. Futa aibu, lakini baada ya kuifuta aibu hakikisha unachokifanya fanya kama jina lako halisi ulilozaliwa nalo. Usitumie jina lako la sanaa. Kwa tengeneza mafanikio kwa njia hiyo, ukifanikiwa hapo rudi katika jina lako la Z Anto.
Ah, ndo kipindi kile ambacho ukawa unalelewa ndani na nani Wastara. Si ndo mlikutana yani huko tunasikia. Sababu yeye alikuwa kwenye biashara. Ukajikuta umeingia kwenye penzi ambalo hulitegemei.
Hapana, hapana, hapana.
Yaani kulikustress mpaka ukajikuta uko kwenye mapenzi
Hapana. Nikiwa katika stress, mapenzi yanakuwa hayana nafasi kubwa sana kwangu, yani siwezi kutengeneza mahusiano mapya katika hapana, kipindi ambacho nakizungumzia hakikuwa kipindi ambacho mimi nakutana na yeye katika mazingira hayo, hapana.
Lakini alikupa deals. Mlifanya biashara.
Ilikuwa ni kipindi ambacho nilijipanga tu upya na sikuwa na mazingira ya kimahusiano. Yeah.
Kwa wakati unakutana naye ulikuwa tayari ushamaliza stress zako.
Sikuwa na stress kiukweli kabisa, nisiongee uongo, sikuwa na stress.
Sasa ile video ya juzi aliona?
Video gani tena? Ya ngoma yangu mpya? Mpya kaiona. Unazungumzia gani?
Kuna video bana mimi nimeiona na bidada mmoja yule amejirekodi afu wewe umelala. Ile ilikuwaje mwanangu?
Mimi sijaiona bwana. Mimi sijaiona.
Kwani kwenye ile nyimbo yako ile kuna scene ambazo zilipaswa uwe kitandani? Wewe sio wewe kweli? Huyo dada unamjua? Huyo. Huyo dada unamjua?
Shika kwanza simu basi. Shika simu kwanza afu ndo tuongee.
Huyu dada unamjua?
Namjua kwa sababu nishamuona katika video nyingi za watu tofauti tofauti.
Yaani unamjua kama nani?
Kama video vixen. Nitakwambia kitu kimoja sawa. Kwa mfano mimi ukibahatika kumuona kakaangu sawa, ambaye nafuatana naye. Yaani kwa kama labda yani umetangulia kumuona na vile pengine unavyonifahamu, huenda yani lazima utaenda kumfanyia fujo za aina yoyote kwa sababu utahisi kuwa ni mimi.
Yule ni kaka yako.
Sisemi kama, ila nasema binadamu wawili wawili.
Yule sio wewe. Mimi umeniruhusu, nitaiweka jamii nisaidie pia kuangalia kwamba yule sio wewe.
Huenda amefanana tu na mimi lakini sio mimi aisee.
Hauna clip ya huyo dada.
Inayohusu nini sasa kwa mfano?
Hamna mahusiano ya aina yoyote.
Da, hamna mahusiano aina yoyote.
Wastara hajaiona?
Sijui. Sasa hata kama na hiyo mimi nasema haihusiki na mimi hiyo clip. Sasa hata kama naiona inahusianaje kwa mfano eh.
Yaani unalalaje mbele ya mwanamke? Alafu ulionyesha uzembe hapo mwanangu.
Da. Hebu tena ifute hii story kidogo.
Hauamini kwamba mashabiki zako wanakuona uko level ile, wanahisi ulipoa?
Kila mtu anaweza akajaji vile anavyohitaji, lakini mimi na malengo yangu binafsi.
Hisia zako zinakuambia kwamba kuna wakati ulikuwa umepoa.
Bila shaka. Napata show, zipo show za ndani ya nchi na nje ya nchi pia.
Yaani hela ni ndogo ama wewe hutaki show?
Yaani hatufikiri hata kubageni.
Au huna nyimbo za kuperform?
Huenda hili ikawa ni sehemu ya sababu zangu, lakini kwa sababu ninachokihitaji nahitaji kufanya jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiria kwa mfano show zinaingia sio za pesa nyingi ambayo nahitaji, kwa sababu wakati mimi sina shida ya 100,000 wala 200,000, sawa. Na shida mazingira ambayo yamenizunguka, nina uwezo kuhandle jambo langu, tatizo langu lolote kulingana na mazingira ambayo naishi na watu ambao wamenizunguka. Kwa hiyo sina shida hata ya milioni wakati huu. Kwa
Show zetu zianzie milioni 10 jamani.
ndoto yangu ni kupandisha thamani yangu.